Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuelekea mchezo wa Darby ya Kariakoo Simba na Yanga, mambo yanazidi kuwa mengi sana. Kila mtu anatamba kulingana na anavyofahamu kikosi chake, kila mtu anatamba kulingana na anavyofahamu wachezaji wake, kila mtu anatamba kulingana na alivyoamka. Yes, kuna mtu mwingine leo anaamka na vibe, anaona kwamba vibe lake litaenda hadi jioni baada ya dakika 90. Kuna mwingine anaamka na mashaka kuona kama leo sijaamka vizuri huenda matokeo yakaja tofauti. Lakini mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa au kudraw. So kuingia na matokeo uwanjani tena katika mchezo wa Darby ni kitu ambacho kinaweza kuhatarisha afya yako na mambo mengine kadha wa kadha. So we kama shabiki, nenda uwanjani, nenda na maji ya kutosha, ikiwezekana chukua na nguo za ziada, weka kwenye begi. Kama matokeo yatakwenda ndivyo sivyo, badilisha jezi. Hilo ni jambo la muhimu na la kuzingatia, usije ukazimia au kuzomewa sana mitaani baada ya matokeo yatakayo happen hii leo. Tumeshuhudia Darby nyingi ambazo zimepita. Mchezo wa kwanza timu zimekuwa zikitoka draw. Simba na Yanga zimedraw sana katika mchezo wa raundi ya kwanza, lakini mchezo wa raundi ya pili ndio mchezo ambao huwa unatoa matokeo. Je, unahisi na Darby ya leo watamaliza kwa kudraw au kuna timu ambayo itaondoka na matokeo? Tukiachana na kikosi bora kinachotajwa kuwa ni Yanga kuliko Simba, lakini matokeo yanaweza kwenda ndivyo sivyo zaidi ya hata ambavyo tunafikiria. Mpira wa miguu una matokeo kikatili sana, so ndio nakwambia shabiki usiende na matokeo uwanjani. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa Darby ya Kariakoo Simba na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 jioni. Haji Sunday Manara ameposti picha yake kama ambavyo inaonekana akiwa na begi la GSM na chini ameweka caption kwa kusema hivi: hatuendi katika hii mechi tukidharau wapinzani wetu na hatuna matokeo vichwani mwetu. Tunajua ugumu wa kucheza mechi za watani, but ahadi yetu ni ile ile ya kucheza mchezo wetu wa pasi nyingi na kufungua uwanja kadri inavyowezekana. Tunaamini katika kumiliki mpira uwanjani na tunajua hilo na tutalimudu bila wasiwasi, na kwa hali ilivyo ni jinsi tunavyocheza, ukizingatia commitment yetu ndani ya pitch, inshallah tutapata matokeo chanya leo. Yes, anasema hivyo kwamba leo wanakwenda kupata matokeo chanya. Haji Sunday Manara kwamba kwa jinsi Yanga Sports Club wanavyocheza, wanavyoweza kulimudu pambano, wanavyoweza kuhimidi pitch, pasi zao nyingi, kufungua uwanja, kutanua uwanja, kucheza kwa umakini kabisa, lakini pia kumheshimu opponent wao kwamba wanaamini siku ya leo wana deserve kuwin, yani wanastahili kushinda. Anasema kwamba tutapata matokeo chanya. Kama kawaida matokeo chanya ni ushindi na pointi 3. Haji Sunday Manara anakuambia kwamba leo Yanga Sports Club wanakwenda kupata pointi 3 dhidi ya Simba katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania raundi ya 8. Yanga wakiwa vinara, Simba wakifuatia, lakini kama Simba leo wakipata ushindi wataipita Yanga. Na leo ndio kwa mara ya kwanza tunaweza kushuhudia timu inapata kichapo. Yanga wamedraw mchezo mmoja, Simba wamedraw michezo miwili. Na huu ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Je, unahisi dakika 90 zitatamatika vipi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Asante.